Hali gani mpenzi mtazamaji wa Platinum Medical Care TV, karibu katika mfululizo wa makala za zoezi zima la outreach, zoezi la kutoa huduma na kutembelea jamii mbalimbali nje ya kliniki yetu lililofanyika katika wakati wa maadhimisho ya kukamilika kwa kliniki yetu ya matibabu ya kibingwa hapa mkoani Morogoro. Nyakati hutengeneza historia, historia ambazo hutufanya tuweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo hututoa katika hatua moja na kutupeleka katika hatua nyingine kulingana hasa na juhudi tuzifanyazo. Hospitali yetu ilianza rasmi utekelezaji wa majukumu yake tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2022 ikiwa na dhumuni la kutoa huduma bora kwa wateja wetu, na sio bora tu, lakini yaliyo mazuri na ya kibingwa hapa mkoani Morogoro. Kama ilivyo kawaida, jambo zuri na lenye manufaa huwa halianzi kwa wepesi, isipokuwa huanza kwa ugumu ambayo huwa ni kama jaribio la kuthibitisha, je, ni kweli umedhamiria kufanikisha jambo lako? Platinum Medical Care katika kuadhimisha na kuthibitisha hilo ikaanza na utekelezaji wa utoaji huduma bure kwa kanisa la Sabato lililoko Kihonda. Lengo kuu ni kutatua changamoto mbalimbali za kiafya, ikiwa ni kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro kwa kuwa nasi. Majira ya saa 1:30 asubuhi, watendaji wa Platinum Medical Care walifika katika kliniki ya Platinum kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea Kihonda, ambapo hapo yakafanyika maandalizi ya kukusanya vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia katika utoaji wa huduma kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hatua hii ya kwanza ya kuadhimisha kukamilika kwa mwaka mmoja tangu kuanza kwake. Baada ya kukamilika kwa vifaa husika vinavyohitajika, safari ikaanza kuelekea mahala husika kwa ajili ya kuanza kutoa huduma za kiafya mbalimbali ambazo zimekusudiwa. Lakini licha ya hivyo, safari hiyo ilikusanya vifaa vya kupima maradhi mbalimbali pamoja na dawa ambazo zitasaidia wagonjwa katika kuanza matibabu baada ya kupata huduma ya vipimo katika hatua ya mwanzo. Safari ikaanza kutoka kliniki ya matibabu ya kibingwa Platinum Medical Care inayopatikana nyuma ya stendi ya mabasi yaendayo mikoani Msamvu kuelekea Kihonda.
Safari ilichukua dakika kadhaa mpaka kufika katika kanisa ambalo lilikusudiwa, ambapo watendaji walishuka na kuchukua vifaa vyote vilivyohusika. Mkuu wa msafara huo alikuwa ni Dr. Sara Mtama, ambaye yeye ni afisa wa ubora wa huduma na kuridhika kwa wagonjwa PMC, ambaye alishirikiana vyema na watendaji wa Platinum katika kutoa huduma na kuweka mazingira sawa katika eneo la utoaji huduma pamoja na wakazi ama wahudumu kutoka kanisa la Sabato. Utoaji wa huduma ulifanyika ndani ya kanisa la Sabato, ambapo liliandaliwa eneo ndani ya kanisa hilo liliwekwa vizuri na kupatikana eneo la wakazi wa Kihonda kukaa na kusubiri huduma, eneo la kuandikishwa, eneo la kuanza vipimo, lakini maeneo ya kuzungumza na madaktari kwa faragha na eneo la kupata vipimo vikubwa, bila kukosa eneo la upatikanaji wa dawa. Huduma zikaendelea baada ya kuweka kila kitu sawa. Hakukuwa na muda wa kupoteza hapo, kwani dhamira kuu ni kutoa huduma, jambo ambalo likaonyesha mwitikio mkubwa wa wakazi wa eneo hilo baada ya idadi ya watu kuongezeka kadiri muda ulivyokuwa ukienda. Ndipo hapo akapatikana muda wa kutoa neno la tukio kutoka kwake Dr. Sara Mtama, ambaye yeye ni afisa wa ubora huduma na kuridhika kwa wagonjwa PMC, na hapa alisema.
Naitwa Dr. Sara Mtama kutoka Platinum Medical Care, hospitali iliyoko Morogoro Msamvu. Ni afisa wa ubora wa huduma pamoja na kuridhika kwa wagonjwa. Platinum imetimiza mwaka mmoja tangu kuanza kuhudumia wanajamii wa manispaa ya Morogoro na mkoa mzima kwa ujumla. Na katika kuadhimisha sherehe hizo tunafanya mfululizo wa matukio ya outreach. Tumeshirikiana na kanisa la Sabato Kihonda Morogoro katika kutoa huduma bure kwa jamii kwa muda wa wiki 2, lakini pia tuna mfululizo wa kutembelea wahitaji kila Jumapili. Kwa hiyo ni katika sehemu yetu ya kurudisha kwa jamii kwa kuwa wamekuwa pamoja nasi ndani ya huu mwaka mmoja.
Shughuli hii ilianza kuanzia saa 2 asubuhi, ambapo baadaye yakafanyika mabadiliko ya watoa huduma. Ilipofika majira saa 7 mchana, wale waliokuja asubuhi wakaingia kwenye ratiba ya kuendelea na outreach, huku nafasi zao zikishikwa na watendaji wengine wa Platinum Medical Care ambao wao walitoka moja kwa moja kutoka makao makuu. Bila shaka utakuwa na swali, je, siku hiyo hospitali haikuwa ikitoa huduma? Swali zuri sana ambalo jawabu lake ni kuwa huduma zilikuwa zikiendelea kama kawaida, lakini pia lengo la kutoa huduma na kutembelea watu wenye uhitaji pia nalo lilikuwa likiendelea. Bado una swali pia, je, hao walioachia zamu wameenda wapi ama wanaenda wapi? Jawabu lake nalo ni rahisi sana. Sasa ili uweze kupata jawabu, endelea kutazama mtiririko wa makala hizi. Hii ni Platinum Medical Care, kliniki ya matibabu ya kibingwa mkoani Morogoro.